Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kwa jina zuri kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa siku ya leo. Ametupa siku nzuri, siku ya kujifunza tena. Naitwa Dr. Mwamtobe, mchungaji na mkurugenzi mkuu wa Kingdom Priority Ministry. Ninamshukuru tena Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku yetu ya Ijumaa ambayo tunakuwa na kipindi cha kujifunza. Na sasa tunaendelea na mada yetu ambayo inaitwa Biblia ni nini? Biblia ni nini? Watumishi wa Mungu, katika kipindi chetu cha kwanza au katika juma letu la kwanza la mada yetu ya Biblia ni nini, tuliweza kuiangalia Biblia kwa upana wote, kwa maana ya Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini kwenye wiki letu la pili au kipindi chetu cha pili tuliweza kuangalia Agano la Kale, tulijikita kwenye kuangalia Agano la Kale. Baada ya hapo tulisimama kwa muda wa majuma mawili kwa sababu ya dharura ambazo zilikuwa zimejitokeza zilizokuwa nje kabisa ya uwezo wetu. Kwa hiyo baadhi ya shughuli za huduma zilisimama kwa muda, lakini tunamshukuru sana Mungu kwamba tumerejea, na leo ni kipindi chetu cha tatu kwenye somo letu hili linaloitwa Biblia ni nini. Kwa hiyo leo tena tuna jambo la kujifunza ambalo Mungu ametupa ili tuweze kuendelea. Kabla sijaendelea, basi nipate kumwomba Mungu. Baba yetu, Mungu wetu, Mungu uliye mwema na Mungu uliye mzuri, ninakushukuru sana kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa neema yako ya pekee. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unatuwazia mema, e Bwana. Haijalishi tunapita kwenye wakati gani, haijalishi watu wanawaza nini juu yetu, haijalishi adui anatukusudia nini, lakini jambo moja tunalolijua kwako, e Bwana, ni kwamba wewe unatuwazia yaliyo mema, mambo mazuri ya kutupa amani na matumaini siku zetu zote, katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya siku nyingine tena ya leo ambapo Bwana umetupa neema ya kujifunza, nasi tunajiachilia mikononi mwako. Tunatamani wewe mwalimu, Roho Mtakatifu juwae kutufundisha, utufundishe vile uonavyo vema, nasi tuko tayari kujifunza katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Watumishi wa Mungu, kama ambavyo nimesema kwenye utangulizi kwamba kwenye kipindi kilichopita tulijikita kuangalia habari za Agano la Kale, na yenyewe hatukuweza kuchimba, tulipita juu juu tu, lakini leo tunataka tena tuangalie habari za Agano Jipya, namna lilivyo, namna lilivyopangiliwa, vitabu vyake na mambo mengine ambayo Mungu atatupa neema ya kuyaona kwenye sehemu hii ya siku ya leo. Watumishi wa Mungu, Biblia iliandikwa kwa miaka 1500. Biblia yote iliandikwa kwa karibu miaka 1500. Na tulisema imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Na katikati ya Agano la Kale na Agano Jipya pana kipindi ambacho kwa Kiswahili tunaita kipindi cha ukimya. Kipindi cha ukimya kwa Kiingereza wanaita Intertestament period. Intertestament period. Hiki ni kipindi katikati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kitabu cha mwisho kwenye Agano la Kale kinaitwa Malaki. Kitabu cha mwisho kinaitwa Malaki kwenye Agano la Kale, wakati kitabu cha kwanza kwenye Agano Jipya kinaitwa Mathayo. Kwa hiyo katikati ya hivi vitabu viwili palikuwa na kipindi cha ukimya, maanake hakukuwa na vitabu vingine vilivyoandikwa wakati huu. Na hiki kipindi cha ukimya kilichukua takribani miaka 400. Kipindi hiki cha ukimya kilichukua takribani miaka 400. Manake kutoka kitabu cha Malaki mpaka kitabu cha Mathayo, hapo katikati palikuwa na takriban miaka 400, hicho kipindi cha ukimya. Sasa tunaweza tukaanza kuona Agano Jipya. Mtumishi wa Mungu, Agano Jipya lina vitabu 27. Agano Jipya lina vitabu 27, na hivi vitabu vyote kwa mara ya kwanza viliandikwa kwa Kigiriki. Hivi vitabu 27 vyote viliandikwa kwa Kigiriki. Nikukumbushe kidogo kwamba Biblia iliandikwa katika lugha tatu. Lugha ya kwanza ni Kiebrania ambayo iliandika sehemu kubwa ya Agano la Kale. Lakini lugha ya pili ni Kiaramu, iliandika kitabu cha Danieli, kitabu cha Ezra na sehemu ndogo ya kitabu cha Yeremia. Na lugha ya tatu ni Kigiriki ambacho kilitumika kuandika Agano Jipya. Kwa hiyo ukitaka kuelewa maeneo mengi ya Agano Jipya ni muhimu ukarejea hii lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo vitabu 27 viliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Sasa hivi vitabu 27 au Agano Jipya limegawanyika katika vipande vinne. We call them sections or subdivisions. Inaitwa sections au subdivisions vyovyote, kwamba ziko sehemu nne za Agano Jipya au zinazounda Agano Jipya. Sehemu ya kwanza inaitwa Injili. Sehemu ya kwanza inaitwa Injili au wengine wanaita vitabu vya Injili, lakini kwa Kiingereza inaitwa the Gospels. The Gospels. Hapa vitabu vya Injili tunazungumzia vile vitabu ambavyo moja kwa moja vinaeleza habari za kuzaliwa kwa Yesu, huduma yake hapa duniani, mateso yake, kufa kwake na kufufuka kwake. Zinaeleza moja kwa moja. Viko vitabu vingi vinaeleza, lakini hivi vinaeleza moja kwa moja habari za maisha ya Yesu Kristo hapa duniani. Na hivi vitabu viko vinne. Kwa vitabu vya Injili viko vinne. Na hivi vitabu ni kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka pamoja na kitabu cha Yohana. Kwa hivi vitabu vinne vinaitwa vitabu vya Injili. Na ndani ya hivi vitabu vya Injili kuna kakundi kanaitwa Injili mfanano, kwa Kiingereza wanaita Synoptic Gospels, Injili mfanano. Vitabu vitatu vya kwanza vya Biblia katika Agano Jipya kwa maana ya Mathayo, Marko na Luka vinaitwa vitabu mfanano au Injili mfanano. Kwa nini? Kwa sababu vinaeleza matukio ambayo karibu yanakaribiana. Ukiangalia habari nyingi zilizo kwenye kitabu cha Mathayo utazikuta pia kwenye kitabu cha Marko, na ukiangalia pia utazikuta kwenye kitabu cha Luka. Kwa hizi zinaitwa Injili mfanano. Kitabu cha Yohana kiko tofauti kidogo, hata uandishi wake uko tofauti. Kwa kundi la kwanza ni vitabu vya Injili. Kundi la pili ni historia. Kundi la pili ni historia. Historia kwenye Agano Jipya, historia kwenye Agano Jipya, hapa tunazungumzia kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha historia. Kwa sehemu kubwa kinaeleza namna ambavyo kanisa la kwanza lilianza baada ya kuondoka kwa Yesu Kristo duniani. Kanisa lilivyoanza na lilivyoendelea, au huduma za mitume na utumishi wao baada ya Yesu Kristo kuondoka duniani. Na kitabu hiki kwa sehemu kubwa kinaeleza kazi ya Roho Mtakatifu baada ya Yesu kuondoka duniani. Wengine wamekiita matendo na madhihirisho ya Roho Mtakatifu.
Kwa hiki ni kitabu cha historia. Na kundi la tatu ni vitabu vya nyaraka, tunaita nyaraka au epistles. Wengine wanatumia neno letters kwa maana ya barua. Yote ni sawa tu, ni nyaraka au ni barua. Nyaraka ni kundi la tatu, lakini nyaraka zimegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Kuna nyaraka za Paulo zinaitwa Pauline epistles na kuna nyaraka za jumla zinaitwa general epistles. So we have what we call Pauline epistles and what we call the general epistles. Tunapozungumzia nyaraka za Paulo, tunazungumzia vitabu vile ambavyo Mtume Paulo aliviandika aidha kwa mkono wake mwenyewe au kwa kumtumia mtu mwingine, lakini ni maneno yake. Na tukisema nyaraka za jumla, tunazungumzia nyaraka zile ambazo watu wengine walipata neema ya kuandika. Nyaraka ambazo ziliandikwa na Paulo kwenye Agano Jipya ni nyaraka 13. Nyaraka hizo ni kitabu cha Warumi, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Watesaloniki wa kwanza, Watesaloniki wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito pamoja na Filimoni. Hivi ni vitabu 13. Hizi ni nyaraka za Mtume Paulo. Na tukizungumza kwa habari ya nyaraka za jumla, tunazungumzia kitabu cha Waebrania, Yakobo, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu pamoja na Yuda. Hivi ni vitabu vyenyewe vinakuwa 8. Kwa hiyo tuna nyaraka za Paulo 13, tuna nyaraka za jumla 8. Kwa lugha rahisi tuna jumla ya nyaraka 21 kwenye Biblia. Na hapa kabla sijaondoka kwenye nyaraka, kuna kitu kinaitwa nyaraka za kichungaji, unaweza ukasikia na wengine tumekwisha kusikia. Kuna kitu kinaitwa nyaraka za kichungaji. Nyaraka za kichungaji ni vitabu ambavyo Mtume Paulo aliviandika kwa watu wake kwa ajili ya kuwaonya kwenye mambo mbalimbali ya uongozi wa kanisa. Na hapa tunazungumzia kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili pamoja na Tito. Kwa hiyo hivi vitabu vitatu vinaitwa nyaraka za kichungaji. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kundi la nne au mgawanyo wa nne ni unabii. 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 Kwenye Agano Jipya kuna kitabu kimoja cha unabii ambacho ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha unabii kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo utakapoulizwa kwa habari ya kitabu cha unabii kwenye Agano Jipya, moja kwa moja ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo tuna kitabu kimoja cha unabii. Kwa kuhitimisha watumishi wa Mungu, ni kwamba Agano Jipya lina vitabu 27. Tuna vitabu 4 vya Injili, tuna kitabu kimoja cha historia, tuna vitabu 21 ambazo ni nyaraka au barua, na tuna kitabu kimoja cha unabii. Kwa hiyo ukichukua 4 ukijumlisha 1 unapata 5. Ukijumlisha 21 unapata 26. Ukijumlisha 1 unapata 27. Kwa hiyo tuna jumla ya vitabu 27. Mtumishi wa Mungu, kwa siku ya leo tusiwe na mambo mengi, tukomee hapa. Mungu akubariki sana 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 kwa kujifunza pamoja na sisi. Tunaamini kwamba mafundisho haya yanakusaidia kukupeleka sehemu nyingine.
Basi kabla sijaondoka sasa, nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa sababu umetufundisha. Asante kwa sababu umesema nasi kwa namna hii ambayo umeikusudia na kuipenda mwenyewe. Asante kwa ajili ya maarifa mapya uliotupa. Tunakushukuru sana Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na kutukuzwa e Bwana. Asante hata kwa kila mmoja atakayefuatilia audio hii na kujifunza. Bwana, ufungue ufahamu wake, ufahamu wake ufunguliwe kabisa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante hata kwa ajili ya kipindi kijacho Bwana, tunajiachilia mikononi mwako Mungu, ukatupe tena kitu cha kujifunza. Utukufu, heshima, adhama na mamlaka tunakupa wewe peke yako na istahili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Watumishi wa Mungu, tumemaliza siku ya leo. Tukutane tena Ijumaa ijayo. Ukipata neema, mwalike na mwenzako mmoja. Ukipata neema zaidi, audio hii washirikishe na watu mbalimbali, na wakiipenda waalike kuja kujifunza pamoja na sisi. Mungu wa mbingu na dunia awabariki sana. Amen.